Wakazi wa eneo la Muhoroni wameamua kukata rufaa ili kupata umiliki wa shamba la ekari 11,000 katika eneo la Miwani, kaunti ya Kisumu. Wakizungumza hii leo, wakazi hao waliwataka viongozi wao kujihusisha na kesi hiyo ili kutatua mtafaruku wa umiliki wa ardhi hiyo. Katika uamuzi wake mwezi uliopita, mahakama ilibaini kuwa mwekezaji wa kibinafsi ndiye mmiliki halisi wa ardhi hiyo ambayo ilikuwa inatumika kwa upanzi wa miwa na kiwanda cha sukari kilichofungwa cha Miwani.
Lakini wakulima wawe part and parcel ya hii. Tulichukua hiyo jukumu kwa ajili ya wenzetu kutoka
Hii shamba ilipeanwa lease 1948, na vile ilipeanwa lease 1948 ni
99 imekwisha, 99 years.
99 years already imeisha, na sheria inasema ya kwamba after 99 years inarudishia wenyewe. Sisi ni wenyewe.
This land be taken back to the owners who gave it to the company that has, I mean, to those who invested here, those who have been working here, in order to ensure that the people around here get their meals, they take their children to school, and also realize their dreams in as far as development is concerned.
Anybody, any politician or purported leader, we are inviting them to change course and join us and ensure that this land either goes to an investor who will put business here and rejuvenate the economy, or it goes back to the original owners.
kuja.